Jana tukaletewa WhatsApp message kwamba tufike saa 10 leo mchana. Saa 9:30 mimi nilikuwa nimeshafika. Umesikia watu wameanza kuingia, kamati imeanza kuingia saa 10 na nyote mmeona. Nasema uongo?
Ni kweli, ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Wameanza wao kuingia baada ya saa 10. Wakatuweka mpaka saa 11:30. Ili tuingie ndani kuongea, wakatupa kila mmoja dakika 10 tu Za kuongea.
za kuongea.
Basi kwa sababu kabla ya hapo walituambia tulete hoja zetu kwa maandishi. Kwa hivyo tulileta hoja zetu kwa maandishi, na hizo hoja natumaini kwamba wamezipokea na wamezisoma na watazitafakari. Kwa hivyo sote tumepewa dakika 10 kuongea. Sasa tuongee nini kwenye dakika 10? Hoja ziko nyingi.
Kwa hiyo ndani ya dakika 10 hakuna ambacho kilichoongelewa.
No, kwa sababu dakika 10 utaongea nini? Unategemea kwenye situation kama hiyo, unategemea kama kamati ikuulize maswali kwa sababu ishasoma, si ndio? Kwa hivyo kama kuna swali lolote linataka kukuuliza ili ufafanue pale walipokuwa hawajafahamu. Lakini huwezi kuongea hoja zilokuwa extensive za msingi kwenye dakika 10.
Inawezekana walishasoma maelezo yenu, lakini mwisho wa siku sasa walioelewa walielewa, pengine mlikuwa mnahitaji kufafanua kila kipengele.
Sasa mimi nitajuaje wameelewa nini na nini waliokuwa hawajaelewa kama hawajaniuliza nifafanue wapi? Mimi nasoma akili za watu. Ningekuwa nasoma akili za watu nisingekuwa hapa, si ndio? Siwezi kusoma akili za mtu.
Sasa
na huwezi kunipa dakika 10 kufafanua maandishi yalokuwa moja kaandika ukurasa 6, mwingine kaandika ukurasa 7. It's not possible.
So nini ambacho wamewaambia baada ya hizo dakika 10? Labda mlidemand zaidi ya hapo, na kama mlidemand mlinyimwa?
Why? Kwa nini mlidemand? Si washatoa maamuzi? Mimi siwezi kukaa nikagombana na kubishana na watu wazima.
Wametoa maamuzi yapi?
Kwamba tuna dakika 10 kila moja. Basi.
So nini ambacho wamefikia sasa, maazimio ya mwisho?
Wanasema watatoa maamuzi yao. Kwa hivyo mimi nasubiri hayo maamuzi.
Wamesema lini?
Sijui.
Tumemsikia mwanasheria wa Yanga anasema hili limeshakwisha, labda muende kasi. Wao wanaamini limeshaisha. Hii nyiko nikoje?
Kwa hivyo yeye mwanasheria Yanga kishaamua kwamba hili kwa hivyo TFF washaamua kwa upande wao wao.
Wanaamini kwao kwa hapa Tanzania swali limeisha.
Sasa kama limeisha, alafu wanasema sisi tuende kasi. Sio wao waende kasi. Sisi tuende kasi.
Ndio.
Ndio kasema hivyo kweli?
Ndio. Mwanasheria ndio kasema hivyo.
Kasema hebu nataka mnieleze kasema nini?
Mwanasheria anasema anaamini kwamba swala hili kwa hapa Tanzania kwenye vyombo mlivyofika limefikia tamati, muende kasi, ama sivyo mrejee kwenye klabu kama mchezaji aweze kuzungumza namna ya kuweza kuterminate mkataba.
Hapa tulipokuja leo hakuna maana yote, ndio alivyosema au sijaelewa?
Hapana, hajasema hivyo.
Kwa sababu sijaelewa.
Anasema kwa hapa Tanzania mmekuja kwenye kamati ya wachezaji, hadhi ya wachezaji. Wao wana uwezo mkubwa kwa tafsiri ya kushinda. Kwa hiyo nyinyi ili mshinde mnatakiwa kwenda kasi.
Kwa hivyo wakasema kwamba wao wana uwezo mkubwa wa kushinda hapa.
Tafsiri ya maneno
labda tafsiri yako unaionaje kwa kauli hii?
Mimi sijui kwa sababu mimi sijamsikia, nyinyi ndio mlomsikia, nyinyi ndio mnamnukuu. Mimi siwezi, ndio maana nataka kujua tafsiri yenu ni nini.
Okay, pengine la mwisho sasa, labda Bi Fatma.
Tulichomuuliza ni kwamba wamefikia nini? Akasema kwa Tanzania swala hili limeshaisha, labda waende kasi. Kwa kauli hiyo tu.
Kwa hivyo labda sisi tuende kasi, sio wao.
Sio wao.
Okay, haya nishaelewa.
Nyinyi mwende kasi.
Kwa mna nafasi ya kwenda kasi.
Kwa sababu maamuzi hajatoka. Tunajuaje nani kashinda nani hajashinda? Kawaida mtu aloshinda hakati rufaa. Sasa mkiniambia kwamba sisi tuende kasi wakati maamuzi hajatoka, kama kwamba mwanasheria ya Yanga anasema sisi tuende kasi, ndio mnavyosema, si ndio?
Ndio kasema, na sisi tumemnukuu hivyo kwamba nyinyi Hapa limeisha.
tuende kasi. Sasa Kawaida kasi ni mahali unakwenda kama kukata rufaa hivi. Sasa kawaida aloshinda Hakati rufaa. Sasa yeye anajuaje kwamba yeye kashinda?
Labda kuna kitu ambacho
kwamba yeye haendi, hana sababu ya kwenda kasi. Kwa nini yeye ana hakika kwamba sisi ndio tunakwenda kasi? Umeelewa eh?
Ndio.
Okay. Very interesting.
Wamefungua milango, amesema kama Feisal yuko tayari arejee kambini ama nyinyi muende kwenye meza moja muweze kuzungumza.
Mimi yanonipa nini hii sasa hivi ni hiyo kauli kwamba kama hawataki waende wao kasi. Yeye anajuaje sisi ndio tutakuwa warufani na sio yeye?
Namna
Inawezekana
Labda kwa kuuliza.
Inawezekana anaufahamu.
Sijui, atajua mwenyewe, mimi sijui.
Kwa hiyo sasa madam, hapa tuondoke na nini sisi waandishi wa habari hapa katika
Kwa upande wenu mnaamuaje?
Sijui, mtaondoka na kamera zenu, mtaondoka na
mkutano huu?
Kwa wewe
simu zenu, mtaondoka na nini hizi?
Kwa upande Kwa upande wenu nyie, kwa upande wenu nyie.
Tunasubiri maamuzi.
Na wamesema lini maamuzi?
Sijui.
Bi Fatma,
Pengine watazitoa kwenye Twitter.
Okay, la mwisho Bi Fatma,
Feisal tumeambiwa anakuja. Jamani tusogeni, Feisal anakuja aongee jamani. Akasema mama. Mama akasema atoka Feisal kaongee.
Kwa vipi?
Anazungumzia kwamba ni kitu gani ambacho awali hamkukisubmit.
Sikiliza. TFF wanasema wao chini ya article 74 14 kwamba huwezi ukavunja mkataba bila ya idhini yao. Okay? Ukiwa mchezaji au ukiwa club. Kwa hivyo tukasema sawa, na last time walisema huu mkataba haujavunjwa. Sema okay, basi tutakuja hapa ili tupate idhini yenu kuvunja. Basi tusikilize hiyo idhini kama tutaipata au hatutoipata. Sasa swali la Yanga ni hili, hawawezi kurudi tena, hawawezi, Feisal hawezi kurudi tena kuomba idhini kwa sababu hili jambo mshaliamua, lakini mmeliamua kwamba hana idhini. Mmeelewa?
Tunakuelewa.
Sasa mnasema leo hawezi kurudi. Anyway, I leave it.
Kuna swali naomba nikuulize moja.
Kulikuwa na option kwa nyinyi kumruhusu mchezaji arejee tena Yanga kwa nyinyi?
Kwani mimi, sikilizeni ili nielezeni. Mimi sina uwezo wa kumkataza au kumwambia Fei afanye nini. Fei ni mtu mzima. Fei anaweza kufikiri mwenyewe. Mimi ni namsaidia kwenye kesi tu. Fikra zake na kwa nini katoka Yanga anajua mwenyewe. Na I'm sure kuna siku atakuja kusema. Sawa, ataweka wazi. Lakini mimi huwa namfanyia kazi, namsaidia kufanya hii kazi. Siwezi kusema kwamba yeye atarudi Yanga tena au harudi Yanga tena. Hiyo ni matakwa yake
Lakini wewe mara nyingi unapata nafasi ya kukaa na Fei mkizungumza kuhusiana na hili swala, nini hasa anakizungumza kuhusiana na hili tukio?
And why, kwa nini mimi nitakwambia wewe nimwage hadharani maneno nilokuwa naongea na Fei yalokuwa confidential baina ya mimi na Fei? Nitafanya hivyo kweli?
Sawa, madam.
Nataka kuuliza tu, nitafanya hivyo kweli?
Uwezi ukafanya.
Asante.
Madam, swali moja. Madam.
Swali la mwisho, la mwisho, la mwisho.
Jasmine kidogo.